Baba amesema ndio, oh, nani akatae? Leo nataka niwashauri kitu vijana. Nataka niwashauri kitu vijana. Lakini kabla sijawashauri nasikia kucheka sana. Kijana, ukiwa hauna hela, nakushauri tu usiingie kwenye mahusiano. Niko wema, utanishukuru baadaye. Kijana, ukiona hauna hela usiingie kwenye mahusiano, kwa sababu kuna wakati mwingine utaombwa kitu kwa nia nzuri tu, lakini kwa sababu huna pesa utaona kama unaonewa, utakuwa na hasira, utakuwa ni mtu mwenye stresi, utakuwa ni mtu mwenye lawama sana. Kwa hiyo hakikisha kijana uingii kwenye mahusiano mpaka utakapopata hela, ili kuepusha lawama na kuona kwa kila kitu ambacho mwanamke anakwambia basi anakuonea. Lakini kitu kingine nakukumbusha tu kwamba tafuta hela, ukishajipata ingia kwenye mahusiano. Alafu hapo ndipo utakapojua kwamba mapenzi sio pesa, kwa sababu unaweza ukamhudumia sana lakini wala asikupende. Unaweza ukagharamia kila kitu, kila kitu ambacho anakihitaji ukakifanya, lakini pia asikupende. Na utakapopata pesa utagundua kwamba mapenzi sio pesa, lakini kunahitaji neema ya Mungu sana kumjua ni nani ambaye ni sahihi kwako, ambaye unaweza ukaambatana naye ukamhudumia akakuelewa, ili akawa mama watoto wako. Kwa hiyo ninakushauri kama bado ni kijana hujajitafuta, hauna hela, usiingie kwenye mahusiano. Lakini nakushauri ukishapata hela ingia kwenye mahusiano ili ujue kwamba mapenzi sio pesa, bali ni neema tu ambayo Mungu anaachilia, na kumjua yupi wa kweli, yupi wa uongo, yupi anafaa kuambatana na wewe, yupi tapeli. Unahitaji neema ya Mungu sana. Ni hilo tu vijana. Muwe na usiku mwema.